Anaeleza ukisoma kwenye Zaburi anakuambia, moyo wangu muhimidi nini? Muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake. Kwa nini? Fadhili zake ndio hiyo kazi aliyokupatia. Fadhili zake ndio hiyo, yani tuseme hiyo afya aliyokupatia. Kwa hiyo unapomshukuru Mungu usisahau fadhili zake, uwe na moyo wa kushukuru. Sawa sawa, nafsi zetu sisi ni nyepesi sana kusahau. Nafsi zetu kwa Mungu, wengi wetu hapa tukikaa kwa Mungu hatuendi kwa ajili ya shukrani. Wengi tunaenda kwa ajili ya shida zetu binafsi. Mungu akutendee jambo, lakini uendi kwa Mungu ukiwa labda unatoa ile shukrani. Sijawahi kusikia mimi mtu anasema nafunga kwa sababu nampa Mungu shukrani. Wengi wetu tunafunga kwa sababu nataka Mungu hanitendee nini jambo. Kwa hiyo tuwe watu wa kushukuru. Yaani tupende kushukuru. Tunaposhukuru Mungu kwa hiyo kidogo alichotupatia, Mungu anatupa na kingine cha zaidi kama bonus. Tunaposhukuru tunajenga uhusiano wetu na Mungu vizuri. Mungu anapendezwa na moyo wa shukrani. Na pia kikawaida kwa binadamu sisi kama sisi, mimi nina shida, labda nimeenda kwa Devota, Devota akanisaidia, lakini sikurudi kumpa shukrani. Je, siku nyingine nikiwa na shida nikienda pale, Devota anaweza akanisaidia? Hapana, hawezi kunisaidia kwa sababu kibinadamu kwenyewe sikuonyesha moyo wa shukrani. Kama unashindwa kumuonyesha binadamu mwenzio moyo wa shukrani, je, kwa Mungu unaweza? Hapana. Wengi wetu tunaigiza kutoa shukrani, lakini hebu jaribu kupiga picha maisha yako wewe, hata kwa hayo macho yako tu. Yaani kuna mwingine ni kipofu anatembelea fimbo, lakini wewe unaona vitu vizuri vya nje. Kwa nini usimshukuru Mungu? Kwa hiyo inabidi umshukuru Mungu. Yaani hata kwa hiyo kidogo, usiseme nasubiria Mungu anipe magari, anipe manyumba. Hapana, wale kuna watu wapo kwenye hizo nyumba lakini hawana furaha. Kuna watu wapo katika hayo magari lakini hawana furaha. Wewe na hivyo kidogo vyako una furaha na amani. Kwa hiyo ni jambo la nini? La kumshukuru Mungu. Pia kushukuru kuna nguvu kubwa sana katika kushukuru. Yaani unaposhukuru kuna nguvu kubwa sana. Mimi nilikuwa sijui, ndio nikaanza kusoma na nikaelewa kwamba kushukuru kuna nguvu kubwa sana. Kuna maombi mengine kikawaida tumeomba, lakini mpaka leo hatuna majibu yetu. Kila mtu kuna ombi kaliomba. Devota, kuna maombi umeomba mpaka leo hayajibiwi. Kwa sababu gani? Kwa sababu hatuna moyo wa shukrani. Yaani ukifuatilia katika Biblia kuna watu wengine, yani unapompa mtu Mungu shukrani, unathamini uwepo wake. Yani unamwambia kwamba Mungu, hata hili unaweza. Yani hata hili unalo jibu langu utanitendea. Ndio maana unampa nini? Shukrani. Unatakiwa yani hata kwa yale ambayo huna sasa hivi ukayaomba kwa baadaye, ila unaenda mbele za Mungu kwa nini? Kwa ajili ya shukrani. Biblia yenyewe inatuambia tuombe, tudumu katika kusali na kuomba, lakini tukeshe katika nini? Kushukuru. Yaani tukeshe katika kushukuru. Ukishaomba lile jambo lako, ukishasali, shukuru kwa lile ajili ya lile jambo. Yaani shukuru hata kabla halijajitendeka. Kwa hiyo kwanza kushukuru tu unajenga uhusiano wako na Mungu vizuri. Yaani haujengi kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Hapana, ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Mungu anaongeza ulinzi katika kushukuru, katika hilo jambo ambalo amekutendea. Ulinzi wake unafanyaje? Unaonekanika. Kwa hiyo sio tunapenda watu wa kushukuru. Usiseme mimi Mungu hajanitendea, mimi mbona nina matatizo mengi. Hata katika hayo matatizo yako ukimshukuru Mungu kwa kumaanisha, Mungu anakujibu hata kama hujaomba. Kuna vitu vingine havihitaji kufunga. Kuna vitu vingine havihitaji uombe sana. Hapana, unahitaji tu wewe mwenyewe mwambie Mungu nashukuru kwa sababu jibu langu unalo. Mungu nashukuru kwa sababu una kila kitu ninachohitaji.
Amen.
Mungu hatakutendea sawa sawa nini na mapenzi yako, kwa sababu Mungu anajua nia zetu za ndani kabisa.